Vipi bwana Kabesa? Mbona kupigia simu tena upokei? Na mimi ndo nilikuwa natoka hivi.
Ah, tusameheane tu. Wakati unanipigia simu sikuwa maeneo haya, nilikuwa mbali kidogo. Kwa sababu ndo natoka kule mpela mpela na kuja hivi. Yaani hata kama ulikuwa unapiga simu, nisingeweza kusikia kwa sababu simu iko mfukoni.
Ah, okay. Sasa mimi hapa nimepata dharura kidogo, natoka na mke wangu. Tunaenda kulala msibani Bagamoyo. Tumefiwa na mtu ambaye anatuhusu.
Ah, poleni sana na msiba wazee. Na mnazika lini?
Ah, asante. Mazishi itakuwa ni kesho. Sasa nilikuwa nahitaji nikuachie nyumba yangu hapa kwa ajili ya uangalizi kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye ninakuamini.
Haina noma baba, hilo mbona limeisha? Nyumba inabaki sehemu salama kama nyinyi wenyewe mlivyolenga. Huko mnapoenda nyinyi kaeni hata wiki, wiki mbili, miezi 6, haina shida. Nalinda mimi.
Hamna shemeji, tunaenda leo then kesho tunarudi.
Ah.
Ila kikubwa ningeomba angalizo. Usije ukasubutu kumuingiza mtu mwingine yoyote humo ndani. Tafadhali, narudia tena. Usisubutu kumuingiza mtu mwingine yoyote humo ndani.
Ah, sasa bosi ukisema wewe nisiingize mtu, mimi nitaingiza mtu wa nini? Utaka unasema wewe mimi ndo nalifuatisha.
Basi sawa, funguo hii hapa. Kuhusu mazingira mengine wewe kuwa free. Kama ni TV angalia. Kuhusu kulala hivi vyumba vya hapa achana navyo. Utalala kile chumba cha mwisho kule.
Ah, kule backside wenyewe anasema back bench. Haina noma ndugu yangu. Kule mnatakiwa Bagamoyo mfike mapema mapema, manake kule kuna maji kupo maji kujaa. Haya bosi. Yes. Yes. Yeah. Ngoma kapewa kenge mwanangu, maji yote timbwili timbwili. Zinga la kamjumba afu liko chini yangu. Yaani ukiangalia nyumba Nyumba naendana nayo yenyewe na mimi, vitu viwili ambavyo vinaendana. Ukimwangalia yule rasta, hii nyumba hataendani nayo kabisa, kama kasingiziwa au nyumba fulani hivi ya ulisi, sijui kaiba wapi hela, sijui kaokota. Eh? Mimi ukiniangalia kwanza mwili wangu na nyumba vimekaa, vimeshiba. Yaani hapa nimekosa nguo nzuri tu. Kama na nguo nzuri napiga suti, napaki gari yangu nje naingiza ndani hapo nini. Usiku nalala, nyumba yenyewe nachekelea na fly. Nasema wewe ndo mwenye nyumba. Kile chembamba humo kikikaa kitoshi kama kijiti kimoja kwenye kibiliti, yani ukitingisha hivi kolo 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 kolo. Mimi sasa nikikaa natosha yani. Kama lidumu fulani. Nyumba nzuri kama hii alafu eti ulale peke yako. Kisa na mkasa. Msiingize watu. Mawe. Fute kichuchu kimoja nije nilale nacho. Tuna survive, tunashinda tumu. Tunagalagala watupu. Unahangaika ukienda chooni, ukitoka jikoni, ukitoka, yani wewe una haja ya kitu chochote. Ni kula na kula. Inaita. Kisiwandui, baby wangu.
Yes baby.
Niambie. Umelala?
Hapana, niko macho.
Sikiza sasa, uko free saizi?
Hiyo free mbona kama ghafla usiku huu?
Sio ghafla. Vitu vingi vimetokea namna hii, ndio maana nakupigia simu mke wangu, kama inawezekana. Nataka uje tulale wote leo. Mpaka kesho asubuhi unarudi nyumbani. Wewe si uko free mwenyewe bwana? Nani anakufuatilia kwenye maisha haya?
Sawa baby, dakika 0 tu nitakuwa hapo kwako.
Sio kwenye hicho kigeto. Nipo kwenye hii nyumba hapa, huyu jamaa rasta anaitwa nani? Shivalo. Njoo basi, kwa sababu mwenyewe ametoka, alafu mimi ameniachia jumba. Niko mwenyewe peke yangu. Ukija hapa wenyewe wawili tu.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Nakuaminia mwanangu, jina moja. Baby, nakusubiri.
Hapo tutakuwa free.
Ufree upo. Haya, usichelewe basi. Mambo si ndo hayo bwana. Hatakiwi vitu vingi basi. Nani? Nani afunga mlango? Nyie? Bwana. What is happening? Nimeambiwa niko peke yangu, mara tena naona milango inajifunga. Tupeane taarifa jamani. Nataka tuone kafao. Halo. Shiva. Kuna jambo tu hapa limetokea sasa nikataka nikuulize. Humu ndani kuna someone? Maana ghafla tu nimeona mlango umejifunga au kumba. Sasa sio mlango tu peke yake. Na dirisha pia tunaona pazia imefunuliwa namna hii. Alafu kama mtu hujaacha mtu ndani. Upepo. Upepo upo. Ndio. Ndio inavyokuaga. Yaani upepo ukija tu milango inajifunga. Basi bana, nimeogopa. Sijaingiza mtu yoyote wala sijaita mtu. Niko mimi tu. Sawa. Samahani kwa usumbufu bwana mkubwa. Mimi najitisha, nyumba zenyewe zimejengwa kitaalamu, upepo ukija unaingia kwa ajili ya kwenda kutengeneza hali ya hewa safi ndani. Kwa mlango ndo kajipiga kumba na kidirisha kidogo upepo. Jamani, mboga ndani.
Teknolojia. Emte bwana. Unajitisha tisha bure. Au wewe ndio ulikuwa unafunga funga mlango unafungua na mapazia huko. Unaona nilikutesa. Ba nimeingia tu naishia sebuleni. Wakati nimeambiwa niwe free, full huru. Kwani angalia angalia kote huko nikague nione salama upo. Kama mtu.
Oh, baby. Wow.
Wow.
Vipi baby wangu?
Ah, kama kawaida umenitisha, unagonga kwa nguvu.
Kwa nguvu wapi?
Unajiamini.
Lazima nijiamini, nipo kwangu.
You're welcome.
Asante.
Yeah.
Oh, jamani, nilikumisi.
Ah, mwenyewe nimekumisi, nakwambia nilikuwa peke yangu hapa mpweke naogopa. Na unajua mimi ninavyoogopaga kulala peke yangu.
Na unaonekana tu hapo kwanza una wasiwasi.
Ah, sasa wasiwasi nimekaa peke yangu muda mrefu. Wewe nimekwambia toka saa zile njoo, lakini umekaa masaa mawili matatu mpaka nafika saa hizi.
Kiukweli baby umechelewa kuniambia. Kama ungeniambia mapema ningekuwa nishafika, tushapika sasa hivi, kama kuoga tumeoga tuko kitandani, ila umechelewa.
Ah, tatizo sio mimi, unajua? Issue ilivyokuwa hapa imekuwa kama ghafla. Hawa jamaa sio amefiwa sio na nani. Kwa hiyo wananiambia mimi niwashikie nyumba. Ndio nikasema a siwezi kuwa mwenyewe, lazima nikustue. Kwa hiyo swala la chakula wewe wala usijali. Ushafika, nikikuona tu mimi nashiba.
Eti, eh?
Wewe ndo chakula changu.
Yaani nafurahi kusikia hivyo. Afu baby, yaani nyumba ni kubwa.
Yaani na kila maeneo eh.
Kweli eh?
Eh.
Hivi si unaweza ukapotea ukiingia vibaya humu ndani?
Ah, eh. Yaani humu mpaka kuna sehemu kuna maswimming pool. Eh.
Yaani niliona tu kwa mfensi ule pale nje.
Eh.
Nilikuwa nahisi.
Nyumba fulani hivi imejengwa yani ki international.
Kwa leo baby inaonekana tutaenjoy eh?
Ah, sana. Humu popote tutakapoamua sisi wenyewe na wewe unavyokujua. Una machejo.
Kwa hiyo sasa tunaanzia wapi?
Ah, naangalia hilo feni, sijui unaweza kudandia hilo.
Ah, hilo limeisha hilo, si unajua?
Inakuwa kama mota yani. Hivi najisikia aibu hivi.
Kwa hiyo
Vyumba vipo huku tu nikakuonyesha chumba. Haya.
Ni pazuri.
Sasa hapo yani hiki ni chumba cha watoto.
We.
Wenyewe chumba chao iko hapo hicho, ukiingia humo ndani kuna jacuzzi, ukiingia kwa chini hivi kuna sehemu unafunua kuna swimming pool.
Wewe kweli?
Eh.
Jamani nimepapenda.
Wewe kwa hiyo unapapenda hapa kuliko mimi.
Ah, wewe nimekupenda sasa wewe si wa muda jamani, mbona unaongea hivyo?
Unataka unipende na mimi bwana, time to eat.
Mimi nakupenda.
Nini?
Sasa mbona unanisukuma?
Si mahaba jamani, kwa nini tunagi movie za Kihindi? Ukisukuma unaenda po.
Mimi nasikia joto bwana.
Ah, bwana eh. Mimi ndo napenda hivyo hivyo bwana.
Hebu subiri kwanza. Nasikia kelele ukumbini. Umezima TV kweli?
Ah, si nimezima TV pale mimi, nani kawasha tena?
Bwana hujazima, hebu nenda kazini.
Eh? Au ni moti zao za kuseti hizo?
Itakuwa.
Hebu ngoja. Sasa hizi
Salama.
Endeleeni na TV. Ah! Toka. Ah, jamani.
Vipi baby?
Ah, acha tu baby, nimekutana na watu na mapembe makubwa namna hii, watatu sio wanne sio saba. Bado kidogo tu mimi moyo wangu.
Kwa hiyo ndo naogopa?
Majabula.
Mbona hujazima TV? Na umetoka ndani haraka haraka umesema unakuja kuzima TV.
Blogojo. Jamani mimi. Dabo.
Nyama.
Mama. Nashaliwa nyama.
Nyama.
Kwani shida nini?
Shida nini?
Funguo ninayo mimi.
Freshi.
Unaweza kuniambia ni kwa nini ulikuwa unakimbia?
Nishajichanganya tayari. Natoka. Kwani wewe nani?
Jamani. Unauliza tena mimi nani wakati umeniita mwenyewe? Au kuna mtu mwingine ulikuwa umemuita tofauti na mimi?
Kweli bwana. Mimi Saida anayemjua hana maajabu hayo. Nimwache chumbani kule ghafla nije nimkuteti yuko sebleni, alafu anafungua kafunga kabisa na mlango kama nyumba yake. Hiyo haijawahi kutokea. Nyumba yako hii kama sio wewe, kama ndo wewe, yani sijui wewe unanichanganya.
Mimi nilifanya vile kwa sababu yako. Nimekuona upo sawa, ikabidi nifunge mlango nichukue ufunguo ili usije ukaondoka ukatokomea mazima.
Nitajua tu. Wewe Saida. Wewe Saida. Ha?
Ndio.
Walo uko wapi?
Niko nje baby, nimeshafika. Nifungulie basi geti.
We nani? Who are you? Yeah! Jamani. Mama yangu, mama. What I'm doing? Shakufa. Karibu.
Asante.
Sasa mbona umechelewa sana?
Unajua umechelewa kuniambia. Na pale uliponiambia nilikuwa na kazi, ilibidi kwanza nizimalizie ndo nianze kutoka.
Sawa, siwezi kukulaumu sana kwa sababu ushafika tayari. Unaonaje nyumba?
Hata sijui nizungumze nini kwenye nyumba. Kiukweli ni kubwa afu ni nzuri, nimeipenda.
Sasa hii nyumba wanaishi watu wenye akili.
Kama wewe mpenzi wangu.
Aha, mimi nina akili sasa. Mimi angalau tu kidogo.
Baby bwana wewe una matani.
Hawa wanaokaa humu ndo wana akili mpaka wamejenga nyumba nzuri kama hii. Kwa hiyo kukutana kwetu leo, tunataka mtoto wetu ndo aanzie humu ili akija kuzaliwa awe na akili.
Limeisha, lazima lapatikane.
Karibu ndani. Mama ye. Kwisha.
Msema jamani. Ni shetani kubwa kubwa. Nisameheni jamani, ongeni naye, sijui ndo huyu bosi. Eti shetani kibibi jitu. Naombeni jamani, msamaha, fungulieni mimi niondoke nyumbani, na familia. Na familia. Kweli yake ya Mungu na familia.
Wewe si ulikatazwa usilete mtu ndani?
Kilanga baba. Yaani ndani sijui imekuwaje yani.
Kwa nini sasa umeleta mtu ndani?
Nakataa, unafikiri kweli?
Sasa adhabu yake tunamla nyama.
Ah, huyu wapi huyu? Kama sio binadamu bwana, eti binadamu jini ndio, lakini tusameheane baba, nyama vipi tena?
Halafu baada ya hapo unafuata wewe.
Ah, ya mapembelu. Huyu anafanyaje? Yaani wewe.
Hi. Shiva. Oh, saidia. Shiva. Shiva. Saidie.
Yaani umeshindwa kuvumilia usiku mmoja tu. One night.
Ilikoko taiti. Eh, bwana.
Ushaharibu. Huwezi tena kutoka humu ndani. Kwa sababu ukitoka unaenda kutoa siri zangu.
Toba.
Sasa usalama wako inabidi uendelee kukaa humu ndani kama mlinzi mpaka pale ambapo mizimu itaamua au itafanya ninachokijua.
Another night. Ah, kuweza.